Na ndio hivyo ilivyokuwa. Yaani mtu hana hata huruma na mkatoto kadogodogo, yani anafanya mambo ajabu ajabu kisa tamaa ya mali tu. Zipo.
Nimetoka Uswahilini, Dar es Salaam si mchezo, kata kona nenda mbele, mda unanijua roho hiyo, kila hatua ni haraka, kila macho yanatazama.
Kwa hiyo unaongea sana afu unaongea vitu ambavyo havieleweki, au sio? Unadanganya umati, si ndio? Ili mimi nionekane mbaya nini ile nini na nini mazingira, au sio? Sasa sikia, nataka nikufunze jambo ili siku nyingine jifunze kuzungumza vizuri na watu.
Sikia hiyo mito, kila kona inacheza kama mto wa hasira, tunavunja ukimya. Uswahilini wawaka Dar es
Inuka, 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 inuka.
Tupige kelele sasa, Uswahilini wawaka, mtaa wote unacheza, tupige kelele sasa, tupige kelele sasa. Kwenye vumbi la jioni.
Alo! Ah.
Jamani.
Waoneni hawa eti mnafikiri kupigwa kwangu mtama kutanikatisha vibe, ndo kwanza kunaniongezea kasi.
Alo, muone yule miguu nisaidie.
Inakatiza giza lote, tunasonga tunapanda.
Ehe, shoga yangu, una habari gani zinazosambaa katika hili jiji?
Habari?
Kwanza samahani shoga yangu, pole na msiba.
Asante.
Lakini shoga yangu, humu ndani hukai na mume, unaishi na jini.
Shetani? Yaani kwa nini naishi na shetani?
Habari zimeenea huko mtaani. Utakuwa wewe tu huzijui kwa sababu unajifungia ndani kwa sababu ya msiba wa mwanao.
Yaani unajua mpaka sasa hivi yani sikuelewi unazungumzia nini. Ma shetani, msiba wa mwanangu, ma sijui yani hebu niambie unamaanisha nini?
Inavyosemekana mume wako wewe ndo anahusika na kifo cha mwanao.
Yaani unaongea tu kirahisi kwamba mume wangu mimi ndo mhusika wa kifo cha mtoto wangu mimi.
Nitamsemea yupi tena? Huyo huyo mmeo. Na inavyosemekana mme wako anatafuta utajiri. Kupitia utajiri kamtoa mwanao kama sadaka. Hivi ninavyokuambia hapa, sio mkaaji, nimekuja tu hapa haraka haraka nikuletee hizi habari. Na kama huniamini, basi mfuatilie mme wako. Kwanza niwahi niondoke kabla hajaja huyo beduli lako hapa.
Kaka, nimekusimamisha hapa, kuna jambo nataka kukwambia. Jambo hilo linanitatiza sana kwenye akili yangu na sijui majibu nitatoa wapi. Ndio maana nimeamua nikuulize.
Jambo gani hilo ambalo unashindwa kuniambia siku zote nyumbani? Mpaka sasa hivi tunatoka shuleni ndo nataka kuniambia?
Hapana kaka, sikushindwa, lakini nilikuwa nahitaji sehemu tulivu. Hivyo basi nikaona hii sehemu ni sehemu nzuri, imetulia.
Naweza nikakuuliza jambo hilo.
Ah, sawa, niambie.
Kwani kaka, mamdogo ni mchawi?
Wewe nani amekwambia maneno hayo mazito? Na una uhakika upi kwa mamdogo ni mchawi?
Kaka, mi nimesikia kwa watu, lakini pia hujiulizi ni kwa nini mama anatukataza tusiende kwa mamdogo? Nafika unajua kuwa mama na mamdogo hawaelewani. Ushie kujiuliza sababu ni nini?
Samira, vitu vingine kama uvijui na una uhakika navyo, ni bora ukae kimya na ufuate yanayokuhusu. Wewe kuhusu swala la kwa mamdogo ni mchawi, umesikia kwa watu, yaache huko huko kwa hao watu. Kwa hiyo kitu kisichokuhusu na kuomba ndugu yangu uachane nacho. Umenielewa?
Sawa kaka, mimi nitaachana navyo, lakini na wewe lifikirie kwa makini.
Ah, sawa, tunaweza tukaenda.
Tabasamu langu la usoni limeficha mengi, maumivu tele moyoni. Kusema ndo siwezi, natafuta utetezi, msaada siuoni, lanitondoka chozi, sijui wapi mwishoni. Oh, utazani watu ukiwaona.
Laila, haupaswi kuwa hivyo. Unatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu yeye ndo kaamua kufanya haya. Sasa basi, naomba unisikilize kwa makini. Abi yeye kaenda, kuna mwingine atakuja na maisha yatabadilika na utasahau kila kitu. Mke wangu, naomba usiwe na huzuni kiasi hicho. Umenielewa?
Buda, unaongea kirahisi sana. Hivi unajua mimi nina uchungu kiasi gani na mwanangu? Unajua mimi naumia vipi Buda? Alafu unasema tu Abi kaondoka na mwingine atakuja tu. Atakuja sawa, lakini hatafanana na Abi hata. Mimi najua Buda. Najua umefanya hivi kwa sababu Abi sio mtoto wako.
Nimetoka Uswahilini Dar es Salaam, si mchezo, kata kona nenda mbele, mda unanijua roho hiyo.
Hey, kumbe naye ana demu. Shoga yangu, kumbe naye una demu.
Usi unajua shoga yangu nimehangaika kwa muda mrefu. Tuondoke.
Moja sauti nyingi leo siku ni Sikia hiyo mito inakatiza giza lote, tunasonga tunapanda, hakuna wa kutuzuia.
Nyie.
Mnasemaje nyinyi? Mlianza na kicheko, ehe, ana demu. Sasa sikizeni cha kwangu.
Hehe, mnanijua vizuri nyie?
Tukujue ili weje?
Wewe kama nani?
Hivi nyie, niulizeni tu swali mmoja tu. Hivi nyie mimi mnanijua vizuri? Eh? Hii sura msha kuiona? Yaani nyinyi mnapojijua, yani msha kuniona mimi popote kule. Msha kuniona? Alafu mnakaa mnajichekesha kinafiki. Kapata demu. Demu wa nani? Eh?
Si wewe.
Kwani yule babu yako?
Hivyo una akili timamu wewe na ulivyokuwa mweusi kama fulu. Na kuuliza una akili timamu wewe? Hivi toka lini mtu akana mahusiano na ndugu yake? Na kuuliza wewe, yaani nyinyi mmekalia unafiki tu. Muangalie one kilemba chake kichwani, mtasema iko eda mume wake. Tena mkome, mmenielewa nyinyi mabinti?
Shoga yangu namuelewa. Eti ndugu yake. Yaani mtoto mdogo ndio mwambie tunamjua vizuri tu. Naona umeamua kumstiri.
Mdogo wangu achana nao, tuondoke bwana.
Kaka niache wewe, na umezidi sana upole. Ngoja kwanza mimi niwafundishe. Wewe unasemaje?
Sijakuelewa unamaanisha nini? Sio mtoto wangu kivipi? Ile ilikuwa ni damu yangu na mimi ndo nimeilea tangia udogoni mpaka ukubwani. Haukumbuki kipindi nakufuata, kipindi nakukuta una mimba, naishi na wewe pasipo kukubagua, pasipo kumbagua mtoto, na tunaishi kwa amani, na yule mtoto alikuwa anajua mimi ndo baba yake. Kwa nini unazungumza hivyo wewe? Kwa nini?
Yaani Buda, siamini hata. Buda, tumeishi mimi naye muda mrefu sana. Muda mrefu Buda. Buda, umekuwa kila ninachokihitaji kwako nakipata. Mtoto wangu kila ninachokitaka anapata. Kumbe Buda ulikuwa na malengo yako eh? Ndio. Ulikuwa na malengo yako. Kumbe mimi nakuona wewe ni mtu mwema, mtu wa maana sana kwangu, mtu ambaye mimi nimekuamini. Buda, kukupenda mimi kwa dhati ndio imenifelisha mimi. Nimekosea, si ndio? Nimekosea Buda kuishi na wewe. Buda, wewe ni mbaya katika wabaya, wewe ni namba moja. Buda, hivyo hakumuua Abi.
Wewe Leila, unaogopa uchizi wewe? Mimi? Unanikosea. Mimi na mamlaka gani ya kumuua Abi? Na mamlaka gani? Mtoto nilimlea mwenyewe mimi, nilimlea kwa mikono yangu mimi, na mamlaka gani mimi? Eh?
Sasa Buda, naomba unisikilize kwa makini. Hiki ulichokifanya utakilipia.
Binti, njoo taratibu. Sawa, naona unanijia juu juu kama mtu kifuki tu gani?
Mnasema nije nini?
Hivi nyinyi mimi nikija taratibu nyinyi mimi mnaniweza? Yaani hapa mimi ndo nimekuja taratibu, yaani mnaponiona hapa mimi ndo nimekuja taratibu, yaani kama mlikuwa mnijui. Yaani mnaponiona ndo nimekuja taratibu. Mlitaka nije natembea kama kinyonga au?
Shoga yangu chizi eh?
Na wewe usiniambie mimi chizi. Mlitaka nije natembea kama kinyonga? Yaani huu ndo mwendo wangu.
Huyu vipi?
Unaniambia nini wewe?
Sasa hawana takaje?
Mimi ninapotaka wewe.
Wewe. Yena ya wewe
Wewe kama acheni. Jamani. Yaishe basi.
bwanako tunachanganya.
Achana nao mdogo wangu. Mambo mengine achana nao tu yapuzie. Tuondoke.
Kaka unaondokaje kinyonga?
Tuondoke bwana.
Subiri kwanza niache.
Achana nao. Jamani yaishe jamani.
Hujawahi kupigwa kama Jackson wewe? Eh? Unataka kupigwa kama Jackson na kuuliza? Dada njoo taratibu.
Na uambie, yaani nakwambia hivi, na uambie huyo nitamvunja, nitampasua, anatujua vizuri sisi.
Yameisha basi dadangu, yaishe.
Hey, yani wewe muone na minywele yake ile kama huyu kachanganyikiwe, kama kapagawa vile.
Wewe.
We kaka naomba niache. Unajua dharau hizi?
Sikia mdogo wangu, mimi nakuelewa, achana nao.
Hiki ndio kijiji chetu. Naona wewe hujakaribishwa. Sasa sisi tunataka tukukaribishe wewe hapo. Njoo.
Tuondoke.
Sasa sikiza nikwambie wewe dada. Kuanzia wewe na kakako bado poa. Wewe sio unataka kupigana na sisi? Baridi, mwache mdogo wako aje. Hatujui.
Na popote tutakapokutana wewe lali yetu.
Njoo. Wewe.
Beba ndoo, beba ndoo, beba ndoo tuondoke. Wewe
Wewe, jamani, njoo taratibu. Wewe na kaka yako wote poa, njoeni.
mimi mwenzako kuongeaga sana siwezi. Mimi vitendo tu, waulize kijiji kizima kinajua. Kituntu ndo nani? Njoo hapa.
Shoga yangu mwachana naye kichoto alibia siku tayari, mwangalie kwanza.
Shogangu tuondoke. Na yule nakwambia hivi, nitakapokutana naye sehemu yoyote, yule ninaye.
Ama zetu. Mtu mwenye kapauka kitu gani?
Tuondoke, tuondoke.
Shatujua.
Tupige kelele sasa, tupige kelele sasa. Uswahili ni wawaka, mtaa wote unacheza. Tupige kelele sasa, tupige kelele sasa.
Kama nilivyokuambia mama mkubwa.
Ila wanadamu wanajisahau kabisa kama wao ni waja wa Mwenyezi Mungu. Kufanya ibada ni haki tena kwake yeye. Sisi sote tunatakiwa tufanye ibada kwa faida yetu ya hapa duniani na ahera. Kama yeye anakukataza kufanya ibada, anataka labda ufanye nini?
Na sio tu kunikataza kuswali. Mama hataki hata nisome kitabu cha Qur'ani.
Hii sasa imefikia mwisho. Kwa nini afanye hivi mdogo wangu? Anataka nini labda? Ila mimi siwezi kushangaa. Ana kitu chake anachokificha mwenyewe kwenye moyo wake, ila hataki kuwaambia tu. Ni bora angekuwa mwazi kuwaambia sasa. Ushawahi kujiuliza kwa nini hamfikagi hapa nyumbani kwangu? Ushawahi kuwaona watoto wangu wanafika pale kwenu? Yule ni mdogo wangu, tumetoka naye tumbo hili moja. Ndio ujue kuna tatizo. Mdogo wangu ni mbaya yule.
Mbaya? Mtu mbaya kivipi mama mkubwa?
Ujue mamako ni
Nimetoka Uswahilini Dar es Salaam, si mchezo. Kata kona nenda mbele, mda unanijua roho hiyo. Kila hatua ni haraka, kila macho yanatazama, vumbi yoto kelele zetu, lakini tumebeba imani. Mikono juu, usiogope kama.